Unaendelea kwa kasi, unapanuka kwa kasi, na huu mji kama alivyosema Mheshimiwa mbunge una mapato makubwa, biashara ni nyingi, na imekuwa ni mji wa kibiashara. Iko haja ya mamlaka ya wilaya, kwa maana halmashauri chini ya baraza la madiwani, ikakaa kuweka mpango mkakati wa kujenga soko kubwa la kimataifa. Nyie mna mapato makubwa, hata kama mnakusanya bilioni 28 kwa mwaka, jenga soko la bilioni 6 tu, ili mlete wafanyabiashara waliopo kutoka nje ya Katoro, ndani ya nchi. Nataka niwaambie, mji wenu una wageni wengi kutoka Rwanda, Burundi na Kongo wakuja kufanya manunuzi hapa. Tega hapa, msiruhusu wafanyabiashara kutoka huko wakafanya manunuzi Kahama, wakafanya manunuzi Singida, waende Dodoma au Dar es Salaam. Mfanyabiashara anayetaka kufanya biashara aishie hapa Katoro tu, na inawezekana. Tenga maeneo, jenga soko, huu mji unakuwa kwa kasi. Leo tunazungumza 400,000, 700,000. Mpaka mwaka 2030 shughuli itakuwa nzito hapa, na mheshimiwa mbunge ameeleza na mheshimiwa Rose naye amethibitisha. Yeah. Nataka niwaambie kwa vyovyote itakavyokuwa tutawahudumia. Mheshimiwa madiwani mpo, huu mji huu ni mji endelevu. Hatuhitaji kuwa na dosari ya watu kuvamiwa, wizi. Hiyo ni old fashion. Kama kunyang'anyana mavipochi ni old fashion. Hata tuliporuhusu mabasi yatembee usiku yaendelee na safari zake, yamefungua fursa na hakuna wizi, hakuna unyang'anyi, hakuna ujambazi wala utekaji. Nyie bado vipi? Kwa nini Katoro? OCD? Kwa nini hapa kuna mazombi? Haiwezekani. Lazima tuwakomeshe mazombi hapa. Leta patrol siku moja, kamata mazombi zombi wote. Watu wana uwekezaji, wana maduka hawa, wanataka kufanya biashara za uhakika. Tena hapa Katoro biashara ziende mpaka asubuhi. Kuna watumishi wa umma hawana nafasi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 wako ofisini. Lakini anataka kufanya shopping, aende nyumbani, achukue familia, amekula vizuri, saa 2:30, saa 3 anaenda dukani, anakuja mall, anakuja supermarket, anakuja kwenye duka electronic saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Na wewe muuzaji ni pesa tu, pesa. Ukiruhusu mazombi, hatukutakuwa na biashara na mji tutaukimbia wote. Bosri, komesha mazombi hapa. Na umeona unaungwa mkono na wananchi wote, hakuna anayetaka mazombi hapa. Usiposhughulika na ile ambayo una uwezo nalo, watu watakuzulia mambo mengi, wasema mazombi ni wake, mazombi ni wake. Watu wanachelewa kusema eti shughulika na mazombi. Bosri, mimi narudi tena hapo. Mheshimiwa Kanyasu ameniita, sijafanya ziara kwake, sijaenda Nzera, sijaenda Mbogwe wala Bukombe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Nitakapokuja tarudi tena kupata taarifa ya mrejesho, mazombi yameisha au bado. Kwa hiyo mkurugenzi, weka bajeti ya taa. Mheshimiwa madiwani, mwezesheni mkurugenzi taa nguzo moja milioni 2 maximum. Kule kwenye halmashauri yangu kule tunaweka milioni 1,700,000. Na mimi natoa Dar es Salaam na nyinyi mtatoa Dar. Lakini sasa hivi Geita kubwa, hata hapa hapa kuna watu wanauza hizi nguzo, wanao uwezo milioni 1. Sambaza taa kwenye mitaa yote, kwenda hospitali, sokoni, tunazungusha sokoni pale taa za umeme tu, na daladala ziende huko huko, watu washuke na kununua na kupanda huko huko. Huo ndio mpango kazi. Sawa mkurugenzi, toa pesa bwana. Sasa wananchi watajuaje kama halmashauri yao ina pesa? Wewe mkurugenzi wa mji mdogo, wewe ni mkubwa kabisa, angalia. Kwa hiyo mkurugenzi, boresha miji.
Na mitaa, hasa kwenye mji, ili na nyie muendelee na biashara. Niwahakikishie kwamba serikali yenu iko makini na itaendelea kuwatumikia. Rais wetu ametoa miongozo mingi tu, na hii ndio inanifanya kila siku niwe barabarani. Juzi nilikuwa Tanga, jana nilikuwa Tarime, saa hizi niko hapa, kesho niko Chato, alafu Dodoma, usiku nitakuwa bungeni kuhitimisha bajeti yetu ya maliasili. Hii ndio kazi wanazotaka Watanzania wazione. Tumeshapeleka miradi mingi. Nimetoka Nyang'hwale pale miradi ya bilioni 15 na maji yameenda mpaka vijijini. Na nyie pia, huu ni mji unaokuwa kwa kasi. Hapa panatakiwa maji yaende kwenye nyumba za watu. Vuteni maji wana Katoro. Kuna nyumba za wageni, nyumba za starehe zinahitaji maji. Tutaendelea kuwaletea miradi ya maji ya kutosha ili maji yawe mengi ya kutosha na yanayopatikana wakati wote. Tunalo jukumu la RUWASA yetu kutafuta vyanzo. Huo ndio mgogoro mwingine wa vyanzo vya maji, vimekaushwa na sisi wenyewe wananchi tumekausha vyanzo vya maji kwa kukata miti yote kwenye maeneo chepechepe, yamekauka, kwa kupeleka mifugo maeneo chepechepe, maji yamefutika. Wengine wanakulima vijaruba, unaziba mifereji ya maji tiririka, maji yamekauka. Na nyinyi wenyewe mnajua wapi kulikuwa na maji, leo hakuna maji. Hiyo ni hali ya hatari. Kwa hiyo tunapotekeleza miradi ya maji, eneo linalotuhangaisha ni kupata mahali palipo na maji ili tulete maji kwenye vijiji vyetu. Naagiza halmashauri za vijiji zina kamati ya mazingira na elimu wahakikishe vyanzo vyote vya maji maeneo chepechepe kwenye vijiji vyao vinalindwa kwa matumizi yake, ili tupate fursa ya kupata maji na wananchi waweze kupata maji. Lakini bado niwahakikishie wana Katoro kwamba kwa idadi hii hatuwezi kuacha kuleta miradi ya maji, na tumeleta RUWASA na iagiza RUWASA ije ione utoshelevu wa maji, hatua tuliyofikia na mahitaji yetu, ili tuendelee kupanga miradi ya kuleta maji. Mheshimiwa Mbunge, ili tutakwenda, kwa sababu kesho tutakwenda bungeni wote, basi kesho kutwa tutakaa pamoja kuona yale maeneo yako yale yale tunaweza kuorodhesha tena, tuone wapi pana maji unatiki, basi kuna maji unaweka X. Hiyo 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 hiyo. Katoro oye! Mbunge oye! Lazima mtakuwa na mbunge anaelewana, anazungumza popote. Mbunge anakwenda ofisi ya waziri mkuu kama vile nani. Sina mheshimiwa mbunge. Lazima uwe na mbunge ambaye anafika. Sio mbunge ambaye hafiki. Huduma mtazipataje? Injinia anafika na anasema na orodha tunazo na tunatiki moja baada ya nyingine. Katoro oye! Na sasa anashughulika na manispaa, halmashauri ya wilaya kwanza kabla ya manispaa.